Changamsha akili na fikra tunduizi za muhenga wa karne ya 21 sehemu ya pili. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Muhenga sio kila mzee, hapana. Muhenga ni mzee mwenye akili, maana hata wajinga wanazeeka. Haya, karibu sasa tuendelee. Tunduizi ya 11. Ukimsikia mtu anaropoka kwamba Mungu hayupo, muulize kwamba ile sukari kwenye ndizi mbivu aliweka bibi yake. Ujumbe. Kushiba sana kunaondoa akili. Ndio maana Yesu akasema tuwe na kiasi. Tunduizi ya 12. Maisha ni kama barafu ya furahie kabla hayajayeyuka. Ujumbe, leo tupo, kesho hatupo, jeuri ya nini? Tunduizi ya 13. Kuna wakati unaweza kujikuta kwenye mahusiano ya hovyo, kwa sababu mtu wako alishindwa kutekeleza shida yako kwa wakati ukamkimbia. Ujumbe, usiruhusu njaa ikakusaidia kufanya maamuzi, ukishiba utajilaumu sana. Tunduizi ya 14. Kuna jamaa alimtafutia kibarua cha ulinzi jamaa yake maskini. Mshahara wake 400,000 kwa mwezi, akapiga kazi kwa wiki 3. Wiki ya 4 mkurugenzi akampa 28,000, akanunua kopo la rangi ya kupaka getini. Akaondoka jumla na kazi akaacha. Ujumbe, safari ya maskini haina kituo. Tunduizi ya 15. Binti Beti wa Kenya aliacha kazi shirika la ndege Qatar, akauza ardhi yake ya milioni 121 na kumkabidhi mchungaji Mackenzie pesa zote. Kisha akafunga mpaka kufa ili akaonane na Yesu. Ujumbe, imani bila akili ni ushirikina. Tunduizi ya 16. Mungu angetaka tukae sehemu moja, angetupa mizizi sio miguu. Ujumbe, kama hapo ulipo hapakupi furaha, ondoka. Ukatafute patakapokupa furaha. Miguu yako sio mizizi hadi ushindwe kumove. Tunduizi ya 17. Majungu yanaweza kukufanya wadharau waungwana na kuwaamini washenzi. Ujumbe, jipe muda wa kupata ukweli kwa kila unaloambiwa kabla ya hujafanya maamuzi ya hovyo sana. Tunduizi ya 18. Bilionea Charles Finney wa USA alikuwa na ndoto ya kumaliza mali zake zote kwa wahitaji kabla hajafa. Na kweli mwaka juzi alitimiza ndoto yake. Ana miaka 91 sasa, hana nyumba wala gari. Ujumbe, wema ukizidi unakuwa kichaa. Tunduizi ya 19. Ukinunua shamba leo kwa 500,000, baada ya miaka 10 unaweza kuiuza kwa milioni 5. Ujumbe, the future is cheap when you buy it today. Tunduizi ya 20. Kichaa anachekesha kama hatokei kwenye familia yenu. Ujumbe, usimtendee mwenzako kile ambacho ukitendewa unaumia. Na mwisho sasa pata vitabu vya Dennis Mpagaze kwa njia ya kidijitali hata saa 8 za usiku bila kuhangaika na muhenga mwenyewe. Fanya hivi. Ingia kwenye WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 757 886370. Tuma ujumbe na fuata maelekezo. Ukishalipia unatumia vitabu ndani ya masaa 3 pindi malipo kithibitishwa tu na mfumo. Hii ni kwa vitabu vyote vya Dennis Mpagaze. Vitabu vyenyewe ni Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Fungua Ubongo, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Viongozi Walioandika Majina Yao Vibaya, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika na mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cheers. Wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.